Dhiki ya kiangazi basi inaendelea kuwakumba wakazi wa kaunti ya Kajiado ambao mamia wanakabiliwa na baa la njaa. Hali ni ya kutamausha huku kukiibuka na ripoti kuwa kuna mtoto wa umri wa miaka 14 ambaye alizirai katika eneo la Olepolos baada ya kukosa kupata chakula kwa siku kadhaa. Mwanahabari Husna Mohamed na taarifa zaidi.
Huku makali ya ukame yakiendelea kuwasakama binadamu na pia mifugo katika kaunti kadhaa nchini, kuibuka kwa ripoti za kutamausha kuhusiana na mtoto mwenye umri wa miaka 14 katika eneo la Elepolos Bisil katika kaunti ya Kajiado kumechora taswira halisi ya dhiki inayowakumba waathiriwa wa kiangazi nchini. Inaarifiwa kuwa kina mama wamekuwa wakichemsha mawe kwenye sufuria kuwapa matumaini watoto wao kuwa angalau watakuwa na cha kutia mdomoni.
Mama, wapi mahindi? Ameshamuka. Hakuna mahindi. Ni nini? Ni mawe tu. Mtoto amelia, omelia mpaka amesimika. Siku amepeleka hospitali. Ndio amepeleka hospitali, bado rudi, amesema iko shida. Kama amedanganya mtoto na mawe. Amedanganya siku ngapi?
Eneo hili lililo mashinani kabisa mwa kaunti ya Kajiado limeathirika pakubwa na ukame, wafugaji wakiendelea kukadiria hasara kwani kila uchao mifugo wanazidi kuangamia.
Kuna ng'ombe 10 zangu zimekufa na nilikuwa na ng'ombe 170. Nimejaribu kuamka leo hata zimekufa zote hizo 10. Hata sijui kama watoto watakula hizo mizoga, sababu watakula nini?
Ilikuwa najaa ng'ombe na imeisha. Juu unaona sasa watoto ndio wameanza kuanguka kama hizo ng'ombe.
Haya yakijiri, shirika la maendeleo ya wanawake nchini likiongozwa na mwenyekiti Rahab Muiu hii leo limezuru kaunti ya Kajiado na kutoa msaada wa chakula katika eneo la Matapato, huku akitaka wahisani zaidi kujitokeza ili kufanikisha mgao wa chakula mashinani mwa kaunti hiyo.
Na maendeleo tuko tayari kuwasaidia ku identify the families who have nothing. Pahali mama alifariki kuna watoto na hakuna mtu ya kuwapatia chakula, tusaidiane na serikali. Tushukuru sana.
Tumefurahia siku ya leo kupata msaada kutoka kwa maendeleo ya wamama na tumeshukuru sana. Kiangazi imetusumbua, lakini kwa leo tumepata usaidizi. Tumepata unga, salad, maji na chumvi na cabbage. Tutasaidika sana, watoto wetu hawatakaa njaa siku kama 3 hivi, na tutashukuru sana kwa sababu iwezi patikana.
Taifa la Kenya linashuhudia ukame ambapo kwa sasa takribani Wakenya milioni 4.35 wanahitaji msaada wa dharura wa chakula na maji, huku mifugo milioni 2.5 wakiwa tayari wameangamia. Husna Mohamed, KTN News.
Na